Mheshimiwa Waziri, kwanza ni pongezi kwenu. Ulipozungumza sifa zote ulinipa mimi, lakini mimi nafanya kazi kwenye makaratasi na kutafuta fedha. Kazi ya kujenga miundombinu yote ya maji inafanywa na wizara kupitia mainjinia na wataalamu hao walokuwepo. Kwa hiyo ile sifa yote ya maji, tulivyogeuza sekta ya maji nchini, ni sifa yenu. Nami nawashukuru sana sana sana. Mnaijua Wizara ya Maji ilivyokuwa. Mheshimiwa hapa huwa anasema ilikuwa wizara ya lawama, lakini sasa ni wizara ya sifa. Niombe sana muendelee na sifa hii. Lakini ndugu zangu, hapa mnafanya kazi, tunawalipa kidogo, najua mshahara ni mdogo, hautoshi, lakini kwa Mungu tunapata kikubwa zaidi. Wote tumetoka vijijini, tufikirieni hali ilivyokuwa ya mama zetu, dada zetu kule tulikotoka, na leo tunavyowasogezea maji ya bomba karibu, kuyatoka yanakotoka na kuwasogezea, tumewapunguzia mzigo wa kiasi gani? Lakini tumewapa nafasi ya kufanya ibada kwa vizuri. Bila maji hakuna ibada, lakini yanapokuja maji ibada zinafanyika, hygiene inakuwepo. Tumezuia maradhi kwa kiasi kikubwa. Wananchi wamepata afua ya kupata maradhi, hasa yale wanaita ni waterborne diseases, sasa yameondoka kama yapo kiasi kidogo sana. Kwa hiyo ndugu zangu, mimi nawarudishia nyinyi shukrani na nawapongeza sana kwa kazi nzuri mlioifanya kuanzia mwaka 22, tuseme 21 yote tulikuwa tunasukumana kila siku, nikimkuta waziri, wizara yako badilika, lelelelelele. Lakini 22 mkasema sasa tunaanza kazi. 22, 23, 24, we have done a tremendous job. Kazi yangu mimi ni kuzunguka kutafuta fedha na kuletewa makaratasi, ramani zikoje, wapi tunaenda, fedha ngapi inatakiwa, hii inazunguka na itafuta, lakini wachapa kazi ni nyinyi. Mimi nawashukuru sana, asanteni sana.